Subiri mwanangu.
Kweli si unajua kikilikakala mama za hapa na pale. Kuna watu nilikuwa nataka niwaandikie saini kidogo kwenye magazeti, maana magazeti hayatoki bila mimi.
Ah,
Yaani nilichogundua huyu kila siku zinavyoenda everyday time, yani anazidi kuongezeka kiusomi zaidi.
Ni kweli.
kwa hata tujakosea barua yenyewe hii hapa mume wangu.
Sasa bwana Mkushi, nadhani kama ilivyo desturi.
Ndio. Sawa sawa kabisa mzee wangu.
Na awamu hii sasa hii barua kwa sababu inaonekana vitu vizuri, tunakupa 40,000.
Ndio.
Tunaongeza dau.
40,000.
40,000 kwa sababu wewe msomaji wetu mzuri, lazima mke wangu
Lete kazi.
Eh,
tupandishe.
Lete kazi kazi ndogo tu.
sana sana sana.
Hii hapo barua.
Hii ni kazi ndogo tu.
Safi.
Hii barua bila kukosea imetoka nchi za nje.
Ndio yenyewe mwenyewe tunasoma.
Eh, kwa mtoto wetu huyu anayetumaga tumaga barua kila wakati.
Anasoma Cuba. Ndio.
Hili limeisha mama, usio na wasiwasi. Yaani hapa mkipata hata barua ambayo imeandikwa Kiarabu, njoeni, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Na unajua nacho
Mpaka China mama nimeenda kusoma huko.
na miwani yako ya macho.
Kwa mwezi ni 25,000.
Kasoma Dola hizo dola.
Eh? Ah, dola.
Kwako mama,
Mm.
mimi mwanao kipenzi, nimeyavumilia mengi sana kipindi nipo Bongo.
Sawa.
Yeah, baada ya
Mlinitesa, mkanilaza nje. Kwanza nina wasiwasi nyie sio wazazi wangu. Si umeelewa vizuri? Na hata huyo baba yangu ambaye wewe unasema unampenda, mimi huyo sio baba yangu. Baba yangu mwenyewe baba gani? Ana kofia kama ganda la ndizi.
Jamani,
Inna lillahi.
mume wangu leo mtoto wako tuambia maneno haya.
Alafu akamalizia na Kiingereza. This is true, I'm not about you, I'm sorry for that. Dutch men kumeme na wakunyole wasindimba. Mkome msinifuatilie katika maisha yangu.
Mama, kachanganyikiwa mtoto.
Dege dege mke wangu, napata dege dege.
Baba lete hela.
Anamtukana baba yake.
Dege dege.
Basi mume wangu.
Dege
Leteni hela.
Jamani.
dege.
Leteni hela kabisa.
Napata dege dege mimi.
Ngoja kwanza, ngoja. Rudia, rudia. Hiyo barua sio hiyo kutoka kwa mwanangu, angalia basi.
Dege dege linaniko mimi.
Mama, kama unanisikiliza nisikilize kwa umakini.
Mume wangu acha degedege, acha kwanza, subiri kwanza mume wangu labda kakosea.
Moyo unadunda pu.
Mukome, msinifuatilie katika maisha yangu. Wewe sio mama yangu, tafuteni mtoto.
Ah,
Hata kama niliwaahidi nitawajengea nyumba, ni bora nikatoe msaada msikitini.
Zaidi.
basi, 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 basi.
Umeelewa?
Basi naomba hiyo barua.
Mtoto huyu mjalana kabisa huyu.
Naomba jamani, huyu mtoto kapatwa na nini jamani?
Maneno gani mazito haya? Wazazi wako kweli?
Babake anamwambia kofia kama nini?
Anasema kofia kama ganda la ndizi.
Jamani.
Mbona kuna vilio na kelele? Kuna shida gani hapa tena?
Yametukuta kuzaa.
Yamewakuta nini?
Kuzaa baba, kuzaa sikupata.
Kuzaa sio kupata.
Barua mtoto wetu katutukana.
Kuzaa sio kupata.
Hataki hata kutuona uso wetu mimi na mume wangu. Yaani
Huyu mjomba ambao namfahamu mimi ndo ametukana nyinyi?
huyu ndo anayetusomea.
Hebu naomba hiyo barua kwanza nione.
Yaani mtoto kakosa adabu. Mtoto mimi nahangaika. Mpaka anasoma anaenda huko Cuba kwa sababu mimi
Kaka. Kaka natamani nivue nguo mimi nimpate laana kule kule. Kaka mimi navua nguo.
Basi subiri.
Hebu subiri basi. Hebu subiri basi.
Tulia, 40 yako tunakupa, tulia.
Nini tena?
Subiri kwanza, subiri basi. Ni nani amewasomea hii barua?
Huyu msomaji wetu.
Nakukubali sana msomi wangu. Wewe ubarikiwe.
Ni kweli ni geni langu basi.
Dada, wewe elimu hauna, huyu elimu hana, bado mnamchukua msomaji asiyokuwa na elimu. Manake ni nini sasa?
Unasemaje kaka? Hiyo barua ndio ilivyoandikwa na mtoto wetu.
Mwamu, yani huyu sisi ndo kila siku tunampa pesa anatusomea barua zote zinazokuja.
Na huo ndo mwandiko wake.
Nisikilizeni. Katika akili ya kawaida, mjomba wangu mimi awakatae nyinyi wazazi?
Soma barua imeandikwaje? Soma barua maana unaongea sana.
Barua inasema hivi: wazazi wangu wapenzi, awali ya yote natanguliza upendo kwenu, nawapenda sana, na nitakuwa na siku chache kuanzia 5 hadi 10 nitarudi kuja kumaliza nyumba yenu na nitawapatia gari ya kutembelea. Ni ujinga gani anawaambia huyu?
Wewe
Ni mkubwa.
kaka,
Ngoja kwanza paza. 40,000 hazijanigea bwana.
Ndo kasema hivyo hivyo.
wewe kaka ni mchonganishi, unaweza unajua nitaka nivue nguo sasa hivi mimi
Kasema hivyo.
Wewe umesoma wapi?
jamani.
Mimi ndugu yangu shida tu baba yangu. Yaani shida tu.
Hivi kweli ni msomi anavaa miwani ya kike
Ni ya kike sikasema ya kusomea ikanunua India hii, miwani
Ndugu sikiliza basi kwanza kabisa.
ya kusomea manake nini?
kanunua India hii.
Tunasaidiana vitu.
Toka mbavu. Hebu toka.
Ngoja basi kwanza.
Toka basi.
Nina mshono mimi
Ngoja tunaue.
Yaani unatisha wazee wangu.
babangu. Nina mshono, nimejifungua hata wiki sina baba.
Dada.
Nyanyuka.
Miwani kanunua India kaka, natudanganya huyu
Wiki sina babangu, nina
Pole
kijana.
mshono hapa chini ya kitovu.
sana, pole sana. Mwamu, mwache aende.
Huyu subiri. Mimi huyu kwa kashakula hela zangu nyingi.
Aka nina mshono ndugu yangu.
Kwa ajili ya barua.
Nina mshono.
Ushaona, tuvumiliane shida tu, watoto wa kiume wote sisi bwana. Mimi sijasoma wala nini. Mimi mwenyewe nimekulia Tandale tu pale. Kwa tumbo mama yangu anauza dagaa fresh.
Toka.
Tuvumiliane, tuvumiliane ndugu yangu.
Kwa hiyo baba una sasa nanili chochote?
Sina hata 100.
Hata mia mbovu una.
Ndio nilikuwa nategemea 40,000, 20,000 nilipe kodi.
Pole dada yangu.
Si una nanili wewe?
Kwa mama hilo.
Hii ya mama yako eh?
Ya mama yangu amenituma niweke chaji.
Kaka jamani, mimi nimemtuma mwanangu ameachia.
Akautuma weke chaji. Kwa hiyo wewe utapeli wewe utapeli wewe mtoto unakuwa tapeli. Yaani mimi mwenyewe utapeli nimeanzia Cuba muda sana.
Sawa. Najua hiyo.
Au sio?
Unataka nini tena? Basi niache niende nyumbani.
Mume wangu chukua zote, chukua zote una na barua yetu usimwachie.
Ana akapauka.
Chukue
Basi kwa nini ndugu?
Hiyo barua mpelekee bibi yako.
bahasha yetu.
Sawa.
Kauze.
Ni miaka nyaga.
Mume wangu nakufa na presha bure.
Na anakuambia kosa wewe mjomba, huyu mtoto ndo angejua kwa nini shuka ina mfuko. Ningempiga vichwa mimi, napiga vichwa kama mbuzi. Hilo bara lake angeliweza. Haya tukaeni. Tukaa kumeisha.